Na moja kutoka Kenya Manyori. Mimi nasema hivi, maana ya kura za maoni ni nini? Namuuliza mama atuambie kama kweli kuna kura za maoni, kwa nini tupige kura za maoni halafu leo anatuletea mtu ambaye hatukumchagua?
Turudishie Kembaki, hatuhitaji zaidi ya mtu mwingine, la sivyo hatupigi
Hatupigi kura.
Hatuwezi kujua sababu ni nini kumteua Esther. Hatuwezi kujua sababu ni nini. Mjini wa jimbo la Mjini, na mimi ni Mtanzania. Kuna vitu viwili ambavyo wanatakiwa watu wajue. Kuna sauti ya watu wengi na sauti ya watu wachache. Watu wengi wamechagua mtu wanaomhitaji, na ndio maamuzi ya watu wengi. Wamesema tunamtaka Kembaki, tunamtaka Kembaki. Inakuwaje leo wanaleta mgombea mwingine ambaye kura hazikutosha, wanasema ni anafaa? Tunahitaji mbunge wa jimbo la Tarime ambao ni kwa tunataka Kembaki.
Kata ya Ketare tuliyemchagua sisi ni Michael Mwita Kembaki kwa sababu mambo aliyoyafanya ni makubwa sana. Leo wanatuletea mtu mwingine ambaye hatukuwa naye.
Wamteue huko juu, sio hapa.
Wamteue huko juu.
Wamteue huko.
Ndicho ninachosema mimi.
Hapa tunamtaka Kembaki, uteuzi wa kwao, wana watu 10 wamteue.
Tunamtaka Kembaki.
Mbunge, mimi nafikiri walipanua wigo kwa kutuongezea wajumbe. Baada ya kuongeza wajumbe tukawa wengi. Wajumbe tumefanya kazi ya kumteua Michael Kembaki kuwa mbunge wa jimbo la Tarime Mjini.
Wanatudharau.
Leo hii tunadharauliwa sisi wajumbe. Kulikuwa na maana gani ya sisi wajumbe kupanga foleni na kumchagua mtu? Kama kweli tumemchagua Michael Kembaki, tuko chini ya miguu ya mama, tunamuomba atuendeshe mbunge wetu.
Mchagua Esther Matiko, mbunge aliyechaguliwa alikuwa ni Kembaki. Kwa sisi kama wana CCM hatutakubali uchaguzi huu, bora tupoteze jimbo hili liende upinzani au chama kingine. Sisi hatukum
Tena mimi huwa nasema kwa ujasiri bila woga.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi kina taratibu, kina katiba, kina kanuni. Ndani ya hivyo kuna vikao, kuna maamuzi. Mmenielewa?
Ndio.
Chama cha Mapinduzi ni tofauti na vyama vingine vya siasa, vya kisiasa.